Ndani yake, ambayo fitina hamna ndani yake. Oh, Mungu tusaidie. Mungu safisha kanisa. Oh, kitusafishe na mioyo yetu. Safisha Bwana, turehemu, tusafishe, tusije tukawa kama wale wanawake wapumbavu walikumbuka kubeba taa, oh, wakasahau mafuta yale ya ziada. Mungu, tunajua kwamba umetupa neema ya kuishi duniani, lakini katika kuishi huku hatutaishi kwa kiburi kana kwamba tunaishi kwa nguvu zetu wenyewe, bali tunahitaji ile nguvu ya ziada, ile inayotusaidia kuwa na hofu ya Mungu ndani yetu. Tumekuwa na hofu za maisha, tumekuwa na hofu za fedha, tumekuwa na hofu za magonjwa kama korona, lakini Bwana, tunahitaji sasa hofu yako itutengeneze, ili tusije tukaizoea dhambi, tukaizoea dhambi, tukajikuta tunaenda jehanamu badala ya kwenda mbinguni. Baada ya kuishi muda mrefu duniani, oh, kazi yetu ikateketea kwa moto, maana wamesema kila kazi itapimwa. Oh, ikiteketea huyo mtu ana hasara. Baba, ninaomba na mimi kama mtumishi wako, ninaomba Bwana, ile taji ya utumishi naiweka pembeni, ile taji ya kitume naiweka pembeni. Oh, naivua kama wale wazee wanaotupa taji zao na kusema mtakatifu, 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 wastahili, wastahili.
Simama mahali ulipo, nyanyuka mahali ulipo, weka mkono wako kifuani. Asante mnaonifuata maelekezo haya. Lemakanda la basaya. Oh my God, oh my God, oh my God. Bwana anasema tunyenyekee kwake, tuweke kwake, maana hapana awezaye, hapana atakayeiona mbingu, hapana, hapana atakayeiona mbingu, hapana atakayeiona mbingu na uchafu huo. Kanisa limeingiliwa, kanisa limekuwa chafu. Oh, Bwana anasema anataka apitishe mfagio wake. Mioyo yetu iliyobeba chuki, imebeba unafiki, imebeba masengenyo, imebeba mawazo mabaya, rikandarabakoria. Hata kama, oh, wewe ni nani? Bwana anasema nyenyekea, nyenyekea kwake, nyenyekea.